Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ujue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba? Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwenye kombe la FA unazungumzia mabingwa mara 2 mfululizo akiweza kutoa kombe hilo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani wa mashindano hayo wakiweza kuishia katika hatua ya robo fainali. Hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi ambao waliweza kuyapata msimu wa 2020-21. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba namna tu ambavyo kimesheheni. Mimi huwa nasema mabilioni ya pesa, kwa sababu ukiweza kuuza mchezaji mmoja mmoja utaweza kupata thamani ya wekundu wa Msimbazi. Ndio maana umeweza kushuhudia Luis Jose Miquissone akitoka kwa shilingi bilioni 4.6. Lali Bwana hapa nazungumzia Clatous Chota Chama naye ametoka kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.9. Kwa hiyo ni mkwanja mrefu ambao uko pale wekundu wa Msimbazi kupitia kikosi chao. Sasa maboresho ya kikosi yameanza kufanyika na sasa hivi yanaelekea mwishoni kabisa. Umeweza kushuhudia majina makubwa kutoka barani Afrika yakiweza kutangazwa kama usajili wa wekundu wa Msimbazi msimu wa 2021 22. Utaweza kushuhudia ubora wa vijana hao. Ukiachana yale maneno kwenye mitandao, basi utaweza kushuhudia wakiwa wanacheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu bingwa na makombe mengine. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Larry Bwalya, unafahamu moja kati ya viungo mahiri kabisa ambao anapatikana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unaweza kushuhudia katika misimu ambayo ametua pale wekundu wa Msimbazi, ubora wake umezidi kuonekana na kila siku unazidi kung'ara. Sasa unafahamu issue ya Larry Bwalya kuweza kutakwa na FC Berkane ya kule nchini Morocco, ambayo ameweza kutimkia mchezaji wa klabu ya Yanga, hapo nazungumzia Tuisila Kisinda. Sasa unafahamu kocha wao hapo nazungumzia Florent Ibenge ameweza kutaka majina hayo ikiwemo Chama amemchukua Kisinda. Sasa amedondoka kwa Larry Bwalya na kuweza kutoa zaidi ya dau la shilingi milioni 650 kuweka mezani kuweza kumtaka Larry Bwalya. Na wekundu wa Msimbazi wameweza kutoa kauli yao baada ya kuweza kuona dili hilo la Larry Bwalya, na mwekezaji wa klabu hiyo ambaye anasimamia usajili, nazungumzia Moodewj, pia ameweza kuthibitisha kuweza kupokea ofa hiyo, na sasa hivi wametoa kauli official kabisa kuhusiana na Larry Bwalya kuweza kuuzwa pale wekundu wa Msimbazi. Kauli ya Moodewj amesema kwamba ni kweli wamepokea dili hilo, na kwanza wamekaa na kuweza kutathmini na kuona dili hilo ni pesa ndefu ambayo iko mezani, ni dau kubwa kuliko pesa waliomnunulia Bwalya, na hivyo wakasema kwamba hawana budi kuweza kumwachia. Simba ina kikosi kipana na ina imani kwamba kuondoka kwa Larry Bwalya kutaweza kutoa nafasi kwa vijana wengine pia kuweza kuonesha nafasi zao kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pia akasema kwamba wamesajili na usajili wao ni makini, kwa hiyo hawana shaka kwa mchezaji yoyote kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kama ataweza kuondoka basi wataweza kupata nafasi ya mtu mwingine kuweza kuziba pengo la Larry Bwalya. Kwa hiyo kwa kauli hii ni wazi kabisa wekundu wa Msimbazi wamekubali kupokea ofa ya shilingi milioni 650 kuweza kumwachia Larry Bwalya kuweza kujiunga na ndugu zake, nazungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chota Chama ambao wako pale FC Berkane ya nchini Morocco. Bwana, weka maoni yako kwenye upande wa comment. Unadhani ni sahihi kwa wekundu wa Msimbazi kumwachia?